Na tunapozungumza uchumi wa viwanda, maana yake lengo letu kubwa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinazalishwa katika maeneo yetu hasa za kilimo na bidhaa zingine zifike katika mahali ambapo bidhaa hizi zitapandishwa thamani yake, na thamani yake lazima ipitie katika viwanda. Sasa viwanda hivi mara nyingi vina tofauti, kuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Tumeona jinsi gani serikali yetu kupitia waziri wetu wa viwanda na biashara akifanya kazi kubwa ya kuhamasisha uchumi wa viwanda hasa katika viwanda vikubwa. Lakini sisi tumepewa jukumu la mamlaka serikali za mitaa, tuna kila sababu kuandaa mazingira rafiki. Kwamba mazingira rafiki haya lazima tuandae maeneo ambao uchumi wa viwanda au viwanda vyetu vinavyokuja, lazima katika mamlaka za mikoa yetu, mamlaka za halmashauri zetu za serikali za mitaa, lazima tutenge maeneo. Lengo kubwa wawekezaji wanapofika basi wakute maeneo yameshakuwa tayari, watu waweze kuwekeza. Lakini hata hivyo ikumbukwe kwamba hapa katikati nilitoa kauli ya kuwaelekeza wakuu wa mikoa baada ya kuapishwa. Nilitumia platform ile, eneo lile kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wakuu wa mikoa wote. Lakini dhamira yangu sio kwa wakuu wa mikoa isipokuwa ni kwa Watanzania wote, kwamba sasa sisi tumepewa mamlaka za serikali za mitaa kuzisimamia mikoa yetu na mamlaka za serikali za mitaa. Tuna nafasi kubwa sana kushiriki katika jambo hili, tukijua wazi katika mamlaka ya serikali za mitaa tuna uwezo kufanya yale tunayoweza sisi kwenda ajenda pamoja naye, hasa katika suala zima la uanzishaji wa viwanda vidogo na viwanda vya kati. Lakini tufahamu kwamba hivi viwanda vidogo tunavyozungumza ni viwanda vya kawaida sana. Kwa mfano, leo hii ukigoogle katika internet unaweza kupata kiwanda ambacho sisi hapa tunatumia toothpick, huenda akizidi zaidi ya shilingi milioni 3, milioni 4. Lakini tukiangalia maeneo mengine ambao wanazalisha alizeti, mashine zile za alizeti ambao wenzetu asili wanazitengeneza zina range kati ya shilingi milioni 2.5 mpaka milioni 5. Mtu anapata mashine ya alizeti, mwisho wa siku ni kwamba anaanzisha kiwanda kidogo. Twende katika maeneo mengine. Leo hii tuna wadau wetu wengine wamewekeza katika suala zima la viwanda vidogo vya utengenezaji wa viatu.
Mimi nilikuwa mwajiriwa kama mlivyo ndugu zangu katika shirika la viwanda vya kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, na eneo langu la kazi lilikuwa ni hapa hapa Dodoma toka mwaka wa 1979, na ilipofika mwaka 1995 tuliachishwa kazi, kwa maana ya kwamba kitengo ambacho mimi nilikuwa nikifanyia kazi kilifungwa. Mimi nilikuwa niko katika kitengo cha mafunzo na tulikuwa tunatoa mafunzo kwa vijana kutoka kwenye vijiji mbalimbali vya hapa Tanzania. Lakini wakati ule kama mnavyojua, mashirika mengi yaliathirika na watu wengi walipunguzwa na maeneo mengi yalifungwa. Na sisi ilitokea hivyo hivyo. Mwaka 1995 kitengo chetu cha mafunzo kilifungwa na mafunzo hayakuweza kuendelea tena. Lakini kwa kuwa mimi nimekuwa ni mtaalamu na nimesomea masuala ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi na nikiwa ni mkufunzi, sikuona sababu ya kuamua kufanya jambo lingine tofauti na kuendelea na majukumu ya kutengeneza bidhaa za ngozi. Kwa hiyo nilichokifanya, niliendelea na kujifungulia mwenyewe kijiwanda kidogo, na kwa sababu ya taaluma nilionayo ya kufundisha, nilikuwa nikiendelea kufundisha vijana toka wakati huo, kwa wale ambao walikuwa tayari kuja kujifunza. Na hivi sasa mbele yenu hapa kuna vijana wawili ambao wanaendelea, lakini baadhi yao tayari wameshatoka, wamemaliza, wamefungua viwanda vyao. Huwa napokea kazi kutoka kwa watu binafsi kwenye mashirika au mashule, na ninafanya. Na mtu akihitaji anakuja hapa, mimi nampima, nafanya tathmini ya kazi anayohitaji, nabuni, baadaye natengeneza, tunachora na tunaunda, tunatengeneza kama ambavyo mnaona na product mtaziona.
Kwa wastani katika viwanda hivi ninavyozungumzia, gharama yake ina range kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 11. Kwa sisi jambo hilo tunaliweza. Ndio maana nikatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kwamba sasa nendeni kaonesheni leadership, kaonesheni uongozi katika mikoa yenu, kahakikisheni tunafanya swala zima uhamasishaji wa viwanda, angalau ndani ya mwaka mmoja tupate viwanda vyetu 100. Na hili najua linawezekana.
Tunafanya kazi ya kusindika mafuta ya alizeti. Tumeanzisha kampuni hii mwaka 2011 mpaka leo ipo. Lakini kwa sasa hivi tuko eneo la makazi, tunatarajia kuhama kutoka eneo la makazi. Kapasiti ya mashine zetu ni gunia 60 kwa masaa 24. Tumeajiri wafanyakazi 4 ambao tunawalipia NSSF, wengine ni vibarua 6.
ambao hatuwalipii NSSF au ni vibarua.
Wazo la kuanzisha ilikuwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Tanzania ya Viwanda. Tumeanza katika mazingira magumu kama haya unaoyaona, lakini tunajaribu kwenda siku hadi siku. Vile vile chaki zetu tunazotengeneza zina ubora, japokuwa mpaka sasa hivi bado hatujapata nembo ya TBS, ndio tuko katika utaratibu ambao TBS anytime watakuja kwa ajili ya kukagua ili kuweza kutupa ubora. Lakini tumeweza kuchukua chaki zetu na kuzipeleka kwenye mashule, walimu wamezikubali kwa asilimia kubwa. Na hata bei ambayo tumejaribu kuwasiliana na walimu kwa ajili ya kuweza kuwauzia, imeonekana bei yetu ni reasonable kuliko wanavyokwenda kuchukua kwa wazabuni. Sisi chaki yetu tunauza shilingi 25,000 tu. Lakini mashule yamekuwa yakiuziwa chaki boksi moja mpaka shilingi 45,000 ndani ya mkoa huu. Sasa tulikuwa tunaona kwamba serikali ingeweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kutupa sisi support hasa kwenye masoko. Pili, mazingira ambayo tulionayo tunahitaji eneo kubwa, kwa sababu chaki inahitaji eneo la kuanika, ndio eneo kubwa sana linalohitajika. Lakini kama unavyoona hapa tumetumia sehemu ndogo, tumetengeneza hizo chaga na sehemu ya kuanikia, lakini si sehemu sahihi kwa ajili ya shughuli hii.
Baada ya kupima kwenye mzani ule unga, tuna maji tunapima lita 5. Baada ya kupima lita 5, tunapaka mafuta hapa ambayo yamekuwa yamechanganywa mafuta ya kula na mafuta ya taa. Tunapaka huko kwenye vishimo hadi mafuta yaingie vizuri kwenye vishimo. Baada ya hapo tunachukua ule mchanganyiko wa maji na ule unga. Inakuwa kama uji uji yani. Ndio tunamwagia humu. Tukishamwagia humu kuna muda kwa sababu unga unawahi kuganda. Umeona kama hapa imeshaganda lakini haijakauka bado. Kabla ya hapo ndo tunafanya hivyo, hizo ni process. Ikishafika hatua hii hadi inachomoka hivi, iko tayari kutoa kupakuliwa kwenye hizo tray zetu hizo, tunazipeleka juani.
Na wewe ujuzi huu uliupatia wapi?
Ujuzi nimejifunza hapa hapa kupitia mwenyewe mkurugenzi.
Uzalishaji kwa siku unazalisha kiasi gani?
Kwa siku nazalisha tray 40 sana kama katoni 20. Tunazalisha hivyo. Tukianza asubuhi mpaka saa 10 ndio muda wetu wa kazi.
Sisi katika mamlaka ya serikali za mitaa nimeshasema kwamba commitment yetu ni kwamba katika bajeti ya mwaka huu tumetenga karibu bilioni 61.5 kwa ajili ya vijana na kina mama. Mimi imani yangu hata tukipata nusu ya karibu ni bilioni 30. Bilioni 30 hata tukienda kuwekeza kiwanda kimoja chenye gharama shilingi milioni 10, maana tunazungumzia viwanda 3,000 kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima niwaambie Watanzania haya mambo yanawezekana.
Ndugu mtangazaji, masoko sasa hivi si ya kuyatafuta kwa bidhaa hizi za ngozi, kwa sababu tunao wanafunzi wengi wa kutosha, na kwa Dodoma hii tuna vyuo, tuna mashule ya msingi, na kwa bahati njema sasa hivi kwa sababu ya kutangaza sana swala la bidhaa za ngozi, wazazi na vijana wanaanza kuelewa kwamba ukipata bidhaa ya ngozi au kiatu cha ngozi umepata bidhaa ya kudumu itakayokupeleka muda mrefu katika matumizi yako ukilinganisha na viatu hivi vya madukani ambavyo wanaita plumper.
Kama tutafanikiwa kupata eneo kubwa, na maana tutaongeza ajira kubwa. Sababu target yetu ya mbele kuna mashine ambazo tayari tumeshaagiza zinakuja, ambazo ni kubwa, ambazo tutaweza kuajiri mpaka watu 50 mpaka 100.
Kauli hii ni nzuri na kufanikiwa, mimi naona itafanikiwa. Tatizo lililopo, mfano kama sisi malighafi tunategemea wakulima. Wakulima wetu hawako vizuri kwa sababu wanalima, wanatumia nguvu kubwa, wanachokipata ni kidogo. Kwa hiyo sisi tunategemea kila kitu kwa mkulima. Mkulima anatakiwa aelekezwe ili atakachokipata kiwe na thamani, muda wake, kazi yake, sijui ni. Lakini mkulima analima anapata kwenye eka moja gunia 3. Hapo ni chini, ni hasara hiyo. Kwa hiyo malighafi inakuwa ngumu kupatikana. Kwa hiyo tunaomba serikali iwasaidie sana wakulima ili waweze kupata wanachofanyia kazi.
Unapotaka kutengeneza kitu ambacho kiko kwenye quality, unahitaji aina nyingi za mashine, sio mashine moja tu. Hivi tunavyovitengeneza sisi ni creativities yetu sisi, kwa maana ya ubunifu tu. Unalazimika kushona, kuitumia mashine hiyo hiyo moja kwa maeneo tofauti tofauti, na hivyo quality haiwi nzuri ya kutosha.
Katika mpango wa bajeti tumetenga karibu bilioni 61.5. Hiyo ni eneo la kwanza.
Lengo kubwa ni kwamba fedha zile zitawagusa wananchi wa kawaida wa chini kwa katika vikundi vyao walivyoviweka, lakini vikundi hivi lazima vihakikishe. Zamani huku tulikuwa na vikundi vinatengenezwa na watu wanapata fedha, lakini fedha hizi zilikuwa inagawana tu kisiasa. Mtu diwani katika eneo lake wanafanya na watu wake, basi fedha. Sasa ndio maana tumesema kwa sasa hizi fedha tuzielekeze katika maeneo mahususi kwenda kujibu matatizo ya wananchi. Lakini hata hivyo, jambo letu kubwa ni kwamba kuweza kuwatumia maafisa maendeleo ya jamii. Huo mkakati mwingine, tukijua watu hawa muda mwingi sana walikuwa wakitumika kama spare tire, hawafanyi kazi na wahusu. Sasa tunataka tuhakikishe kwamba maafisa maendeleo ya jamii tunawapa performance contract, tunaenda kuwapima katika majukumu yao utendaji wa kazi. Tunataka wahamasishe, waunganishe vikundi, wananchi wa chini wafikiwe, tuweze kuhakikisha kwamba tunapiga hatua mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafika katika lengo letu la uchumi wa viwanda.
Sisi tunamuunga mkono na tunategemea mpaka hapo katika hicho kipindi ambacho amekizungumzia Rais, kama sisi hapa Dodoma Diocese Chaki ndio tunategemea kutengeneza ajira hizo kati ya 50 mpaka 100. Kwa hiyo tutakuwa tumeweza kwenda mbele zaidi.
Zana hii mimi naifahamu kwamba sasa imeleta ule uhuru wa kutufanya sisi tu invest au tuwekeze kwenye masuala ya viwanda.
Nitawataka wakurugenzi wetu wa mamlaka za serikali za mitaa. Makazi mkurugenzi yeye ndo accounting officer katika halmashauri ya aina yote. Asipomwezesha afisa maendeleo ya jamii, maana yake atashindwa kutimiza vizuri wajibu wake. Kwa hiyo jambo hili litakuwa ni jambo lote linahusu watu wote, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, lakini maafisa maendeleo ya jamii. Nina imani maafisa maendeleo ya jamii wanatakiwa sasa waende na weledi unaotaka, lakini wale watakaoshindwa nitasema kwamba watu hao hawatufai katika eneo hilo. Kwa hiyo lazima tufike. Mimi ni imani yangu kwamba hakuna mtumishi ambao hatotaka kazi katika kipindi. Kila mtumishi atatamani kazi na kila mtumishi atataka kuonyesha nini amefanya katika eneo lake la kazi. Kwa hiyo naamini, sina mashaka na maafisa maendeleo ya jamii watafanya kazi kubwa. Tatizo letu kubwa kwa muda mrefu tuliwasahau, walishindwa kuwezeshwa. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 tunasema sasa tuangalie jicho kwa maafisa maendeleo ya jamii, kwa sababu wao ndio agent of change katika mamlaka za serikali zetu za mitaa, tuweze kupata mafanikio makubwa.
Neno lako la mwisho.
Niwaambie Tanzania kwanza tujenge uzalendo, jambo la kwanza. Jambo la pili tuwajibike. Jambo la tatu tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, tuungane naye katika ajenda ya kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda unafikia pahala pazuri 2025 2025.